Swali nyingine nasema asalamu alaikum. Je, mwanamke anapotaka kulipa saumu za Ramadhani ni lazima azilipe mfululizo au inafaa kulipa kidogo kidogo? Huyu mwanamke ama awe ni mgonjwa au si mgonjwa. Ikiwa ni mgonjwa atalipa kwa mujibu wa uwezo wake. Kama ni mgonjwa hawezi kulipa mfululizo, lakini kwa si mgonjwa mzima, basi anatakiwa alipe mfululizo. Ndio kauli ambayo kwamba tunaifuata sisi, ndio sahihi kwetu sisi, kwa sababu lau alifunga Ramadhani angelipa hivyo, angelifunga hivyo hivyo mfululizo. Kwa hivyo na kulipa analipa hivyo hivyo mfululizo. Taban iko kauli nyingi kwamba hamna, lakini sisi maulama wetu wa hapa ni fatwa yao ni hiyo, ndio yenye kutegemewa katika maulama wetu kwamba alipe mfululizo, na kwa hivyo wanakataza kwamba mwanamke asije akalipa katika zile siku ambazo kwamba anajua kwamba hedhi yangu imekaribia, ndio akaanza kulipa. Asubiri hedhi imemaliza, aanze pale kulipa ili apate muda wa kutosha. Yani tumefahamiana. So unajua hedhi yangu baada siku 3 na wewe unadaiwa siku 7, haya tayari unalipa mara siku 3 nakuja hedhi na ukata. Hivyo haitakiwi. Lakini ikiwa mtu kishafanya huko nyuma asije akasema, asije akarudia tena akasema kwamba lazima azilipe kwa sababu alifanya hivyo. Kama akarudia basi, lakini ya mbele atarekebisha, atafanya vizuri. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.